Karibuni katika wasilisho letu. Mada yetu ni aina za tabia jumuishi. Tabia jumuishi ni tabia wanazoonyesha watu au kikundi cha watu kunapotokea jambo ambalo si la kawaida katika maisha yao ya kila siku, kiasi kwamba linaleta tabia na mila na desturi mpya ambazo hazijazoeleka. Naomba nirudie tena. Tabia jumuishi ni zile tabia ambazo watu wanazionyesha au wanazipata kunapotokea jambo ambalo si la kawaida katika jamii yao, na tabia hizo ni tofauti na tabia za jumla au za kila siku zinazoendesha maisha yao. Kwa hiyo tabia, ndio maana tunasema tabia jumuishi ni tofauti na tabia zinazoendesha maisha ya watu ya kila siku, kwa sababu maisha ya watu ya kila siku yanaendeshwa kwa mujibu wa mila na desturi za jamii inayohusika. Hapa leo tunaongelea aina za tabia jumuishi. Jumuishi ni tabia ambazo zinafanywa na watu ambao ni sehemu ya watu wote kwenye jamii yao. Aina mojawapo ni umati. Waingereza wanasema crowd au mob. Kwenye Kiingereza wanasema the mob does not think. Na sisi kwenye hali ya kawaida natokea watu wakauawa, akapigwa, halafu watu wanasema watu ameuawa na watu wenye hasira kali. Sasa wale watu wenye hasira kali ndio hao ambao ni umati, mob, ambao sasa baada ya ile tukio la kuua mtu likishatokea hata huwezi kujua umkamate nani. Kwa hiyo mara nyingi unaona ni walinzi wetu wa amani na usalama na raia, huwa jambo likiwatatiza wanaliingiza huko kwamba ameuawa na watu wenye hasira kali. Sasa kwa sababu huwezi kujua, na swala la kuua mtu si tabia ya jamii yoyote popote. Kwa linapotokea linatokea hivyo. Kwa hiyo tunaposema umati, umati maana yake nini? Ni mkusanyiko wa watu ambao umetokea kwa bahati mbaya, wala haukupangwa, lakini unaishia wenye lengo ambao unapata lengo la pamoja hapo hapo la kulifikia. Katokea mwizi, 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 mwizi. Kwa hiyo hiyo ni imetokea, ni fursa tu imetokea, jambo limetokea hapo, wamepiga huyo mtu, wanaua, halafu wanaacha hapo, huyo amemaliza. Kwa hiyo lengo lao ilikuwa ni kuua huyo mwizi. Wamekutanaje? Kwa bahati mbaya, wala hawakupanga hata kukutana. Hiyo ni aina mojawapo ya tabia jumuishi. Na hizo tabia jumuishi pia nazo zina viaina vyake viwili vitatu. Kundi la kwanza ni wale ambao lipo tu ni la kawaida, wala halina malengo yoyote. Na mfano wake ni wale watu ambao wako kwenye kituo cha basi au kituo cha daradara, wanasubiri usafiri wa mtu, kila mtu anakwenda anakoenda. Kwa hiyo wamekutana tu hapo, kituo kipo hapo, hawajaitana, hawajapanga, lakini wapo hapo, ni kundi. Akitokea nyoka watamuua pamoja, akitokea mwizi watamuua pamoja, lakini wapo hapo kusubiri daradara ya kuwapeleka huko wanakoenda. Huko njiani kila mtu atateremka akifika kwenye kituo chake. Wanaweza akaongea jambo lolote, kuna mtu anaweza kuanzisha lolote, lakini wakaliongea pamoja, lakini hawajuani, hawafanani, wala hawajapanga kukutana. Hivyo hivyo kwenye kituo cha treni, kwenye bandari, mnataka kwenda Ukerewe, mnataka kwenda Zanzibar, mnataka kwenda wapi, mnakutana hapo, hamjuani chochote, lakini mnaweza kuishia kununuliana karanga na hivyo vitu vingine. Aina nyingine ya umati ni jumuisho. Majumuisho haya ni kwa mfano wale watu wanaokwenda kwenye mikutano ya dini, wanakwenda pale Mwamposa anakuja, au wamekutana katika misingi hiyo, wanakwenda pale kwa ajili ya jambo fulani. Kwa mfano mikutano ya siasa, mikutano ya dini. Na mtu mmoja alikuwa anasema kampeni, kuna mtaalamu mmoja wa siasa Tanzania aliwahi kuniambia mkutano wa kampeni ni sawasawa na barua iliyoandikwa kwa yoyote yule anayehusika, sababu sasa hii haiendi kwa yoyote. Kwa hiyo unampa mtu kwa yoyote yule atakutana naye, kwa sababu hujui pale unaongea na nani. Anaweza akawepo Mkenya pale na wewe unadhani ukumbi una umati mkubwa watu wamekusikiliza, tunaita nyomi. Kwa hiyo kuna nyomi, unadhani nyomi ile watu wamekusikiliza, kumbe kuna Wakenya 300, kuna Waganda 400, Wakimaliza kukusikiliza pale, wakati wanasubiri kupanda na kufanya mambo yao, wewe unadhani unawapiga kura, unawapiga kura hapo. Aina nyingine ya umati ni watu wanaotaka malalamiko, watu wanaoandamana. Hawa wanakutana kwa lengo la kuonyesha malalamiko yao, manunguniko yao, kutofurahishwa kwao na jambo linalotokea katika jamii yao. Aina ya pili ya tabia jumuishi ni uvumi. Tanzania hapa haizo uvumi unatokea kwamba uvumi ni jambo ambalo halijahakikiwa, si la kweli, lakini watu halina ushahidi, ambalo linaenea kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Mwanamke kazaa kuku, kuna mtu aliyekufa mwaka fulani amefufuka, amepatikana sijui wapi. Oh, ukienda sehemu fulani kuna jambo hili. Kwa hiyo unaona watu wote wanaamini hilo jambo wanalipata na wanaanza kulifuata. Unaona msururu wa watu unaenda kule, kila anayerudi anarudi na majibu yake, na ni jambo ambalo linakaa kwa muda mfupi. Lakini kuna uvumi, kuna upande mwingine kuna uvumi ambao ni uvumi tu, lakini kuna uvumi ambayo watu wanaita uzushi ambao unajenga hofu. Kwa mfano, wakati meli imezama, unasikia mtu anasema samaki sangara amekutwa na mkono wa mtu, saa imekutwa kwenye utumbo wa sangara. Sijui. Kwa hiyo unaona unaleta ni uvumi ambao unawafanya watu wakaacha kula samaki kutoka Ziwa Victoria, kwamba wanakula watu, wakati kwa msingi samaki wa Ziwa Victoria hawana tabia ya kula watu. Kwa hiyo jambo la namna hiyo linatokea, linaleta tabia jumuishi na watu wanachukua hizo tabia ambazo sio za kawaida, hazijazoeleka na zinakwenda kwa namna hivi inavyokwenda. Aina ya tatu ya tabia jumuishi ni vurugu. Vurugu ambazo zinatokana na zinaleta kuharibu mali au kufanya. Zilikuwa zimezoeleka sana kwenye mashule. Tunaita mashule na vyuo vikuu, Kiingereza wanaita riot. Sasa zile zikitokea unaona na FFU wanaandaliwa kuja. Sasa nazo ni namna ambazo watu walikuwa wanatumia kuonyesha manunguniko yao, malalamiko yao ambayo yamekaa kwa muda mrefu na hakuna hatua zilizochukuliwa. Kwamba mambo jamani, chakula chetu kibaya na watu hawataki kuchukua hatua yoyote. Chuoni hawataki kuchukua, shuleni hawataki kuchukua, watu wanakasirika, wanaandamana. Machafuko yale yanaweza kuletwa, yanaweza kuwa na siasa ndani yake. Yanatumiwa sana na wanasiasa. Yanaweza kuonyesha kwamba watu hawariziki na mambo yanavyoenda na jinsi ambavyo watu mamlaka imeshindwa kuchukua hatua zilizochukuliwa. Wakati mwingine riot inaweza ikasababishwa tuna furaha iliyopitiliza. Kwa mfano, juzi kulikuwa na mashindano ya AFCON kule Ivory Coast. Timu yao mwanzoni iliposhindwa kufanya vizuri, watu walipotoka pale wanatoka kwenye mpira, lakini mpira ule zile furaha yao au huzuni yao, hasira zao zilizopitiliza zimeishia kwenye maandamano. Watu wamevunjiwa vitu kufanya nini, wachezaji wamepigwa, sio wamefanya nini. Na baada ya muda hilo nalo limeisha. Timu yao ilipoanza kufanya vizuri na kubeba ubingwa nako imeishia kwenye habari ile iliyopitiliza, na watu wamekuwa na tabia za ajabu ajabu. Unaona honi zinapigwa, sijui nini kinafanyika nini. Sasa upande huu unapiga honi na upande mwingine ulikuwa unapiga mawe magari. Kwa hiyo ni furaha na hiyo nani ambayo inayopitiliza. Wakati mwingine hayo machafuko yanaweza kusababishwa na jambo ambalo yani hakuna jambo lolote. Kwa mfano, watu wanaandamana kueleza matatizo yao, wanakutana na polisi kidogo. Sasa watu badala ya kupambana polisi na waandamanaji, watu wanaenda kuvunja maduka ya watu, sawa? Wanachukua vitu kwenye maduka. Unaona sasa hii ni yani hailikuwa na jambo lolote yani lililohusiana na ile, yani maandamano yalikuwa juu ya serikali kwamba tume, lakini sasa duka la mtu lina. Kwa hiyo machafuko haya yanaweza kuleta jambo ambalo yani haina sababu yoyote, lakini linatengeneza fursa ya watu kufanya mambo yao mengine. Kwa hiyo kwenye maandamano yao wanaingia wezi, wao kazi yao ni kuwaibia wenzao simu. Wakati wengine wanaandamana kudai maisha bora, wao wanaiba simu. Wakati wenzao wanaandamana kudai utaratibu mzuri wa uchaguzi, wenzao wanabomoa maduka ya watu na kuiba bidhaa zao. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo.
Aina ya nne ya tabia jumuishi ni majanga, kwamba yanapotokea majanga katika jamii yanaleta madhara makubwa sana kwenye jamii. Kwa mfano, imetokea tetemeko, imetokea janga la mafuriko. Katika hali ile watu wanaweza kuzua tabia za ajabu sana ambazo si tabia zilizozoeleka katika jamii ile. Zile tabia zinakoma tatizo la lile janga likiisha. Zinaweza kuwa tabia nzuri, zinaweza kuwa tabia mbaya. Kwa mfano, kama sasa familia zote zinachukuliwa za kijiji kimoja zinawekwa kwenye darasa la shule, kwenye madarasa ya shule yao ya kijiji, pale utakuta kuna tabia tofauti na zile ambazo zinakuwa zinazoeleka katika jamii yao. Aina nyingine ya tabia jumuishi ni mtindo au tabia fulani ambazo zinatokea. Mtindo, fashion. Fashion ni aina mojawapo ya tabia jumuishi. Sio haidumu kwa muda mrefu, inakaa pale, sio tabia iliyozoeleka, lakini inaanza kuwepo. Na fashion zinaongozwa na watu wa tabaka la juu la kati, ambao wakianza basi watu wote wanafata. Michael Jackson akivaa nguo hiyo, unaona watu wote wanafata, wanavaa. Diamond akinyoa mnyoo huu, watu wote wanafata. Watu wakienda kwenye kujenga na fashion zina fashion, yani ile mitindo ni kuonyesha muonekano, kuwa na muonekano unaofanana fanana na watu fulani ambao ungependa na wewe uonekane hivyo. Kwa hiyo mtu akinunua saa hii, tajiri akinunua saa hii, au mtu wa mjini akinunua saa hii, au mtu wa Dar es Salaam akinunua saa hii, unaona watu wote wanafuata. Kwa hiyo yule aliyeanza akibadilisha na watu wengine nao wote wanafuata. Kwa hiyo ni namna ya kutaka kuonekana katika namna fulani. Sasa fashion ziko fashion zinazodumu ambazo tunaita fashion kwa Kiingereza, lakini ziko fashion za muda mfupi, zinakaa tu muda mfupi kidogo, ambazo tunaziita fad. Yaani linatokea jambo alafu baada ya muda unaona linakata. Aina mojawapo ya fad nadhani ni ile ya kuvaa nguo nyekundu siku ya Valentine. Unaona kuna siku linaendeshwa, unaona kuna mwaka, yani unaona linapigiwa kelele mpaka watu wote wanavaa, unashangaa hivi leo kuna leo ni Valentine. Lakini kuna miaka hata halionekane kwa sababu mkubwa mmoja hajaamua au watu hawajaamua kulifuata. Kwa hiyo fashion zinakwenda na hadhi na nafasi ambayo mtu alionayo na jinsi anavyotaka kuonekana. Kwa wengine wanafata tu mkumbo, wanafata tu, anataka kujenga kama nyumba kama ile, nijengee kama ya fulani. Kwa unakuta watu wote wanaenea katika aina hiyo. Lakini kuna jambo jingine na Waingereza wanatumia na kwenye sociology tunatumia neno crazy. Sasa ukienda kwenye Kiswahili chetu crazy wanasema ni uwehu, kupitwa akili zilizo kurukwa na akili, sawa, au kufanya jambo ambalo lina nani yake uzuri. Sasa anasema hizi crazy ni ile, yani mtu unajitoa ufahamu, unakwenda kufanya jambo ambalo yani kuna jambo limetokea tu kwamba sasa unafata mkumbo tu jinsi lilivyotoka. Na hii mikumbo kwa mfano iko kwenye maeneo ya uchumi na uzalishaji. Unasikia jamani, vanilla ina hela nyingi sana. Kwa watu wote wanalima vanilla. Hajui hata anakwenda kuiuza wapi. Kwa sababu kaelewa kwamba vanilla ina hela nyingi sana. Ukilima matikiti msimu mmoja tu unatoboa. Unaona watu wote wanakimbilia kwenye matikiti, wanalima matikiti kwa kutegemea kwamba watafanya nini? Watatoboa. Kwa hiyo ukifanya si namna ile, unaona watu wote wanakwenda kwenye hilo jambo, una nani wote watu watatoboa. Aina nyingine ambayo inakwenda kwenye hii crazy tabia au wewe au hiyo na nini na nini, kuwa na msisimko na nini, ile ya kwenye siasa, kama siasa inalipa, siasa inafanya nini. Tuliona mwaka 2015 kwamba vijana wengi waliojitokeza kwenye siasa walikwenda wakateuliwa Nafasi mbalimbali. Mwaka uliofuata kulikuwa na mrundikano wa vijana na watu wengi kwenye siasa. Ikawa sasa sio kugombea bali ni kupeleka CV, lakini hawakupata kama walichopata, wengi hawakufanikiwa kama wale wa mwaka 2015. Kwa hiyo kuna uvumi huo unaokwenda namna hiyo. Na jambo jingine linaloonyesha ile craziness ni hii ya dini au tiba fulani. Tunaona kwa mfano jambo lililotokea, muhemuko uliotokea kwa babu wa Loliondo wa Kikombe. Sawa? Unaona watu wote wanakwenda kwa helikopta, kwa magari, kwa nini Loliondo kule kulikuwa kwa babu kule, kumbuka kulikuwa hakuna simu zikapelekwa, sawa? Uvumi, watu wanakwenda kule wanaona kabisa kwamba huku ni nani. Hiyo craziness ya ule wehu kule unaweza kutokea kwenye swala la dini na watu wakapata matumaini. Watu wakaenda kwa Kibwetere, wakaenda kwa nani, wakapata maji, wakapata mchanga, wakapata nini, kwa kutegemea kwamba utatatua matatizo yao walionayo. Kwa hiyo hizo ni mifano ya tabia jumuishi. Kama tulivyosema, tabia jumuishi ni kule kuonyesha matendo ambayo kwa kweli si yaliyozoeleka katika jamii kwa ujumla, yanakuwa mapya. Lakini kwa sosiolojia sisi hatuna jambo dogo, lazima tuelewe sasa hili linatokea na likitokea watu wataishi namna gani na namna gani unaweza kushughulika na hilo tatizo na linakwenda kwa je. Sasa watu wakisema twende tuseme watu wangezuiliwa kwenda kwa babu wa Loliondo, serikali iweke pale nani, tungeleta labda nchi ingeingia kwenye tabu kubwa zaidi. Kwa tunalifahamu kwa sababu inatusaidia jinsi ya kushughulika au kukabiliana nalo. Wakati mwingine unaliacha tu linaenda mpaka mwisho kama halitakuwa na madhara makubwa, kwa sababu kila kitu kina madhara na uzuri wake, na kitu ni cha faida kama madhara ni madogo kulinganisha na faida inayopatikana. Maji ni mazuri sawa kwa afya, lakini wakati ule ukinywa maji hayo yanaweza kuwa yamebeba vidudu vya ugonjwa na yakakufanya ufanye nini, uugue. Lakini ukiugua huwezi kusema ukamkataza mtu kutokunywa maji kabisa. Ndio maana mamlaka akielewa na watu wote tukielewa, hata likitokea unaona hili ni fashion, nayo itafanya nini? Itapita. Na itapita kweli. Ikipita maisha yanaendelea kuwa maisha ya kawaida. Na ni wakati mwingine ni muhimu kushughulika na hiyo mihemuko na hizo tabia mpya, kwa sababu watu wakishakwenda kwenye hiyo tabia jumuishi wanakuwa na tabia mpya, na uwezi kuwahukumu kwa kutumia tabia za kila au desturi za kila siku. Unatakiwa ukabiliane nao kwa jinsi ya hiyo sura mpya walioipata na walioichukua. Asanteni kwa kutusikiliza na kutufuatilia, na kama unataka kufuatilia video mawasilishi yetu ya mara kwa mara, ni kuombe kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa kutumia lafuzi ya Kikerewe na Kitanzania. Please don't forget to share, comment and subscribe. Asante.